Kwa hiyo amekutanguliza kwanza ili upate nafasi za mbele.
Ili nipate uponyaji na wao wafunguke, hii familia ifunguke tu jamani, nimechoka.
Amina.
Hii ni imani kubwa sana kwa sababu mkutano ni kesho, lakini mama amekuja leo na sehemu
Yeah. Umekuja leo.
Nimetoka saa 10 ya usiku,
aliyopo umetoka saa 10 nyumbani.
Yeah.
tumetoka saa 10.
Kwa nini umekuja leo na sio kesho uje?
Nimekuja tu ili Mungu anitendee muujiza.
Unajua, kwa hiyo utakuwepo hapa leo na kesho utaenda nyumbani?
Sawa.
Mpaka Jumapili mimi sitoki.
Hautoki. Ndio umefika hapa.
Uko tu hapa.
Nimefika.
Na uzuri pastor anakuona. Kwa hiyo kama kuna maombi yanaanziaga alipo, kwa sababu anatutazama, ataanzia kwako kwa imani yako na mimi
Basi ataanzia kwako.
Mimi sitoki, nimekuja hapa kujua kwamba Mungu atafungua familia yangu.
utapokea.
Mimi nimebaki nao mimi mwenyewe, baba yao tangu 2006, wengine wamekuwa vichaa, wengine wamekatakata lile shamba, wengine huko mjini hata kazi hawana. Maadili yao yameporomoka. Sasa nikamwambia Mungu, nitaenda wapi?
Amina.
Kusikia tu nikasema basi hapo ndio penye uponyaji na kila kitu. Na yoyote yule ambaye atafute nauli ili tuweze kuja hapa Mungu.
Kwa hiyo familia yote umeita.
Na picha zao zote ninazo.
Zote umekuja nazo. Barikiwe sana bibi yangu.
Imani kubwa hii.
Imani kubwa sana.
Umewahi kukutana na imani ya namna hii?
Bibi ana imani, ametoka saa 10. Unajua Rombo ni hapo tu.
Rombo. Masaa kama matatu kutoka
Masaa kama matatu umefika tu mjini, lakini imani yake ni kubwa. Mama, Mungu atakutendea.
Nashukuru.
Na ilivyo njema leo Pastor Ezekiel anaweza akafika hapa.
Ubariki.
Kwa hiyo unaweza ukapata hata nafasi ya kushika mkono wake ikiwa Mungu itampendeza.
Anaweza kufika hapa.
Huyu mtoto huyu ni wa 14 huyu.
Huyu ni mtoto wa 14.
Mdogo wake wa kiume tena ni wa 15.
Wa 15.
Wengine wako vijana
Kwenye uzao wako una watoto wangapi?
na watu 15, wawili Mungu amewachukua, mmoja akafa akiwa na miaka 22, mwingine miaka 18, wengine wote 13.
15.
Baba yao 2006 Mungu akamchukua. Nikabaki na watoto, na huyo mwisho alikuwa anasoma chekechea.
Okay.
Nikashughulika na watoto wangu mpaka hivi leo sasa ndio nimekuja kuugua, kwenda hospitali Ngoyoni huko, wakaniambia ni vidonda sugu vya vidonda vya tumbo sugu, vimekuwa sugu. Kula dawa, kula dawa hakuna. Nikasema basi uponyaji wangu sasa hivi umeonekana. Na hapa nitarudi nikiwa mzima na basi ndio moyo wangu nilikuwa nao huo, nikamwambia mwenye nauli atafute nauli, twende pale, hata Mungu hatatuacha.
Na umeshawahi kumfuatilia Pastor Ezekiel kabla ya kulisikia hili tangazo?
Hapana, sasa huko Mombasa na nini babangu tu.
Kwenye TV, redio.
Sio sana kwenye TV, sio sana TV langu limeharibika. Ai, unajua tena watoto wakisha kupata kitu alafu wakija kukosa, wewe unakosa amani, nguvu
Unakosa hata nguvu ya kulipia kitu.
Yeah.
huna.
Yeah, ni kweli.
Sasa unaona ambavyo tunasema wakati mwingine Mungu huwafikia hata wale ambao hawajasikia sauti ya mtumishi wa Mungu, kwamba huyu hajasikia kwenye TV, hajasikia wapi, ila watoto ndo walipata ujumbe.
Yeah, kabisa.
Na
Nimesikia
Wakafika.
kwa hiyo pia
na kijana mmoja akanipigia simu anayefanya bodaboda huko huko mkuu huko. Akaniambia umeshajua kwamba Ezekiel anakuja Kilimanjaro? Nikamwambia lini? Akaniambia ni tarehe 14. Nikamwambia tarehe 14 mimi nawahi huko. Na Mungu utanipa nauli. Sijui nauli nimeitoa wapi, lakini nimeshawahi na nimefika.
Umeshafika.
Na hapa mimi sitoki mpaka Jumapili. Nione muujiza wa Mungu.
Asante. Asante.
Asante sana
Asante sana bibi. Asia, hongera sana kwa kumleta mama.
mama.
Kwa hiyo sogea pale. Uliamua kutoka Dar es Salaam ukaja mpaka
Ndio. Nimetoka Dar es Salaam tarehe 10 saa 10 jioni.
Sawa.
Nimekuja, nimefika kesho yake tarehe 11. Nimekuja nimemwandaa, ndio leo tumekuja naye.
Amina.
Ndio.
Pastor Ezekiel, wewe taarifa zake za kuja Tanzania ulizipata wapi?
Barikiwe sana.
Taarifa zake nimeziona kwenye TV. Pamoja na hapo, kitu kinachoumiza, kaka yetu alikuwa na amejenga hapo boda hapo. Alikuwa na gari, majumba, kila kitu. Akachanganyikiwa na kusema kwamba ashatibu waganga wa kienyeji 20. Sasa hivi kaacha na ile nyumba karudi nyumbani. Mdogo wangu mimi tena kachanganyikiwa, kawa chizi. Ndio nimepambana naye kwa waganga wa kienyeji, imeshindikana. Amekuja kupona baada ya kwenda kwenye maombi Kimara Temboni hapo.
Yeah.
Ndo akaja akapona. Kwa hiyo sasa nikaona hili tatizo linazidi kufukua hivi, na mama ana kama miaka 10 hivi. Ndizi hali. Labda umpe karanga na bia safari, tumbo haliumi. Lakini ukimpa chakula cha kawaida cha ndizi cha nini anaumwa tumbo. Huyu hapo unapomuona hivi tangia asubuhi hajala. Na tangia nimekuja mimi hali. Na kabla hapo pia hali. Ana watoto wengi lakini kuna muda analala bila kula. Na nyumbani yuko peke yake. Umeona? Ndio maana mimi nimeamua kuacha kila kitu nikafanyaje?
Uje hapa.
Nikaa.
Imani kubwa hii.
Brother, na upendo kwa wazazi pia.
Kwanza umesikia hiyo kitu ya tofauti kwamba Mama mtego wake wa kiafya umewekwa kwenye chakula, kwamba yeye akila karanga na bia hapati shida yoyote.
Ya kabisa. Hapati shida yote.
Sasa bia ni
Ni kitu ambacho pia
yaani ni kinambariki sana shetani tunasema, kwa sababu matokeo yake huwa sio mazuri.
yeah. Yaani pia hakitumii, ila akikitumia ana
Tumii ila nikizidiwa nikishindwa kuamka ndio natuma mjukuu namwambia hebu kaniletee safari moja. Na sio kwamba ni kitu nakula kila kitu.
Bibi, hebu rudia umesema ukifanya?
Mimi ninamaliza wiki sijala kitu, nikinywa maziwa freshi ndio inakuwa kama umekata mahali unaweka spirit.
Sawa.
Ukifanya hivi hakuna maji tu basi. Sasa nikishashindwa kuamka kabisa na natuma mjukuu kwamba hebu kaniletee chupa moja ya bia nini nakunywa tu, yani basi, sio kwamba mimi ni mnywaji.
Na karanga.
Kwa hiyo ukinywa hiyo chupa ya bia unajisikia raha.
Sio raha.
Unasikia nafuu.
Wacha. Mimi nilikuwa nimeokoka, nimekaa ulokole miaka 13. Sio kwamba mimi ni mnywaji. Lakini hao watoto wakaja kuwa vichaa nini nini, basi nikakaa kimya, nikashindwa nifanye.
Lakini ulikuwa ukinywa hiyo bia yani no, yani
Mimi nilikuwa sinywi pombe.
Bia ilianzaje?
mjukuu
Ulianzaje kuona bia inafaa?
Sasa hivi nimeenda hospitali wakaniambia hivi vidonda vyako ni sugu, kwa hiyo utafuta kinywaji ambacho utaweza kukinywa. Nikinywa soda inazidi kuuma nini, wakaniambia hebu jaribu safari. Lakini kwa wiki au kwa mwezi mara moja, sio kwamba ndio nakunywa.
Kwa hiyo ukinywa hiyo ndio unajisikia nafuu kidogo.
Nafuu kidogo tu, sio kwamba unakaa uwe na amani, hapana.
Na unakunywa hiyo na karanga, na unakata.
Karanga na karanga za 200 nakunywa na ile nakunywa basi namaliza wiki. Yaani ukiniambia kitu ninachokula mimi sijui. Hata uji kikombe simalizi.
Barikiwe sana mama.
Yaani ukiona picha zangu nilizokuwa nazo,
Yaani ili uzidi kuvuruga
ukiona picha zangu nilizo nazo mimi, hata hapa ninazo, ukiziona alafu ukiniona leo, wai wala hutanitambua.
Hebu tuone. Au ziko mbali sana?
Hakuna, na mtu siko mbali. Nani ameweka mbali?
Ngoja tuangalie picha za bibi kabla hajaanza kutumia pombe.
kabla hajaanza kutumia na kukosa hamu ya kula.
Sio kwamba kukosa pombe, hapana, kuumwa.
Kuumwa.
Yani
Wewe bibi hatumii pombe, ila baada ya kuumwa akosa hamu ya kula, akila chakula chochote kinasumbua tumboni.
We. Sasa unaniona hapa? Unaniona hapa mimi? Unaniona?
ngoja. Sio
Alikuwa na mwili mkubwa sana.
Hebu wewe angalia mwenyewe utanijua.
bibi ni wewe hapa huyu.
Angalia.
Hebu angalia.
Angalia.
Umeona
Angalia.
Alikuwa mnene sana.
ngoja tuone kwenye nani hapa. Unaona hiyo picha tunaipata vizuri eh? Kama tunaipata vizuri.
Hii hapa niko mwenyewe.
Bibi bwana alikuwa ni alikuwa ni mtu mwenye afya kweli kweli.
Hii hapa. Lakini sasa hivi hata nikitoka hawanijui. Hawanijui hata kwa sasa hivi ni kwa neema tu. Wacha.
Nadhani tutakuwa tumeipata hiyo. Sasa unaona picha zake namna alivyokuwa. Alikuwa ni mtu ambaye ana afya kweli kweli.
Ana afya. Na unajua anasema shetani wakati mwingine huwa anapenda sana kucheza na afya, kwa sababu akishakupiga kwenye afya unakosa utimamu wa kufikiri sawa sawa, na
Yes.
Na ule kijana anayekuja huyu
ushauri wowote unaopewa unaukubali.
Ndio huyu.
Fikiria mama alikopo ni mlokole, lakini anaambiwa jaribu bia.
na huyu mtoto wangu wa mwisho huyu hapa. Picha zote amechukua sasa hii.
Yaani kwamba
Hii.
bwana bibi amekuja na picha zake hizi kama
Na watoto wake.
Na watoto 12.
unavyoona nyingi kweli kweli, na watoto 12. Lengo lake kubwa, imani yake, Mwenyezi Mungu amsaidie kupitia mkutano huu.
Unaona huyu ndiye alikuwa kichaa, alikuwa na magari, manyumba ya kupanga, maduka, huyu hapa.
Huyu ndo amekuwa kichaa.
Huyu.
Sasa nimetafuta picha yake kubwa nimekosa, nikaenda kuchukua simu nilikuwa na wachukulia wakati wakiwa wadogo.
Ase. Kwa hizo hizi ndio picha ambazo bibi amekuja nazo hapa kwenye mkutano.
Naomba ufunguke, yani wafunguke tu.
Mungu awasaidie wafunguke.
Unaona huyu yeye mlevi.
Huyu hapa ni mlevi.
Mlevi.
Yuko Rombo.
Huko
Basi ingekuwa Rombo tungesema hajalogwa.
Bibi, sisi tukushukuru. Mungu, endelea kuwa na imani hiyo, nadhani Mungu atafanya zaidi na utaondoka hapa.
sasa unamuona huyu kijana huyu. Huyu hapa.
Huyu kijana wako huyu hapa. Si unaona?
Huyu
Huyu ndo amebakia yuko timamu sasa huyu. Ndo Mungu at least amemuinua.
Unaona picha hii sasa akiwa
Akiwa na watoto.
umetoka kanisani.
na bibi. Bibi, tutazungumza zaidi. Sisi tunakushukuru sana.
Tunaamini sisi kabla ya mwisho wa mkutano tukikutana na bibi huenda tukaja na ushuhuda wa mafanikio ya imani yake ya kuwahya.
Ana mengi ya kueleza. Bibi, tutajitahidi sana baada ya mkutano tukutafute ingalau tukuone sasa baada ya matokeo ya nani.
Tukuone, tukutafute.
Ningeshukuru jamani, ningeshukuru tu.
Tukushukuru sana bibi.
Mungu awatangulie,
Haya. Amina,
Asante sana bibi yangu,
msiwasahau.
amina.
asante sana.
Amina.
Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu wanachokitarajia ni jambo kubwa zaidi katika mkutano huu. Kama unavyoona, tunataka tujaribu kuwaonyesha zaidi hali namna ilivyo, namna mazingira yanavyosafishwa hapa. Kama unavyoona shughuli zimekuwa ni busy sana, busy kweli kweli, na tutajaribu kufika upande ule ambao kuna maeneo ambao kuna matent Kwa sababu tumesema eneo hili ya kwamba watu wanakuja pia kupata uponyaji, lakini pia watu wanakuja kwa ajili ya kupata kila kitu ambacho wanakitarajia kipate. Kwa hiyo jana tumezungumza zaidi kwa upande huu wa jukwaa huku. Kwa hiyo tunajaribu kutembea tuonyeshe upande wa pili namna ulivyo, ambapo shughuli zenyewe ndio zinaendelea kufanyika. Nadhani umeona matokeo namna yalivyo.
Na katika hali ya kawaida lazima tu tuwaambie Watanzania kwamba ukifika leo hapa, kama ulipita juzi, unaweza kushangaa. Yaani kuna vitu vipya vimetokea hapa ambavyo vitakufanya uhisi, je, uwanja wa ndege unasogezwa huku? Kuna ujenzi mpya wa uwanja wa ndege.
Yeah.
Kutokana na namna ambavyo maandalizi haya yanafanyika na kama ambavyo tumeeleza kwamba tuna jukumu la kupita leo pande zote, tofauti na jana tulikuwa upande mmoja. Ukitazama mbele yetu kuna matenti ambayo yako chini tayari, nguzo zake zimeshawekwa wima, zile za juu kabisa, ambazo wakivisha hapa turubai basi kutakuwa kuna kimvuli kwa chini baada ya kunyanyuliwa kwenda juu.
Yeah.
Hii yote ni nini? Ni kwa ajili tu ya maandalizi ya mkutano mkubwa kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16, kwa maana ya siku ya kesho. Bakia masaa kadhaa kwa ajili ya watu kufunguliwa, kwa ajili ya nchi kupata neema, kwa ajili ya watu kumjua Mungu na neno la Mungu livuke mipaka kutoka katika mipaka ya Kenya liingie Tanzania, na huenda kuna watu watatoka Tanzania watapeleka neno hili kwenye mipaka mingine baada tu ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kufika katika eneo hili.
Sasa Kurumba, kwa nilikuwa najua kwamba hii chuma ni nzito, kumbe ni ya kunyanyua bwana, ni aluminium hii. Kwa hiyo tuko live hivi sasa tunaangalia namna hali ilivyo. Kwa hiyo eneo hili ambalo tupo tayari ni zile chuma kwa ajili ya kuweka mahema.
Nyanyua tena na hiyo, maana umesema kumbe ni nyepesi.
Kumbe ni nzito. Hizi chuma hizi nadhani kiukawaida kwenye mikutano ya Pastor Ezekiel wagonjwa wanakaa kwenye mahema maalum.
Wagonjwa wanapewa kipaumbele.
Wagonjwa wanapewa kipaumbele. Kwa hiyo nadhani wamechagua eneo hili ndio liwe eneo kwa ajili ya wagonjwa. Kwa hiyo mtu anakuwa na mgonjwa wake halafu na yule ambaye anamsaidia. Si ulio kuona kwenye ile mikutano anakuambia jamani, katika jina la Yesu wale wenye zile wheelchair tembea, yani imani yako ndio inakufanya nani?
Yaani ukiamua kutembea, ukiamini ndo natembea, ndo umeondoka hivyo.
Wewe tembea. Alafu nilichokuja kukiona kwamba baadhi ya watu wengine wanapata wasiwasi na mashaka. Yaani kama wewe ni mgonjwa huko nyumbani hivi sasa unakuja eneo hili, imani yako ndio uje nayo zaidi. Ukiambiwa nyanyuka, nyanyuka, nenda, yani sio mara ya kwanza kujihoji nini ambacho kinajitokeza.
Ni kunyanyuka, yaani wewe nenda. Na unajua kwa nini unavyoambiwa unyanyuke uende? Unasema kwamba kinachomponya mtu ni kile kilichopo ndani yake.
Yeah.
Kwa hiyo nafsi iko ndani na kuambia wewe hujapona, jua wewe hautopona. Lakini kuna nafsi ambayo inakupa nguvu, inakuambia kwamba wewe umepona, nyanyuka, kwa namna.
Nipo nao ila wameenda kupumzika kwa sababu.
Jirani vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina jirani, uko vizuri?
Niko vizuri kabisa.
Na wewe umetoka kwa Somali?
Ndiyo, nimetokea kwa Somali.
Tuambie.
Mimi kwanza kabisa ninamshukuru huyu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, aliyemsababisha mtumishi wa Mungu Ezekiel akanyage kwenye ardhi hii, kwa sababu kwanza eneo hili limekuwa likileta ajali sana, watu wengi wamekuwa wakifa sana.
Amina. Sawa.
Nadhani mnaona hata hiyo gari ilikuwa imekata njia hapo, ambapo kwamba Mungu yeye, sababu ni Mungu wa mipango, amesababisha mkutano uje mahali hapa kwa ajili ya uponyaji pia.
Yeah.
Zaidi ya yote, mimi nimekuja hapa, yani ingalau tu niguse hii ardhi, nifanye usafi kwa mikono yangu.
Ardhi.
Naona afya yangu haijakaa vizuri, lakini pamoja na kuwa afya yangu haijakaa vizuri, nimwambia shetani kubali, kataa, ninakuja kufanya kazi ya Mungu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zaidi ya yote sana napenda kumshukuru Mungu kwa sababu mtumishi wa Mungu Ezekiel atakapokanyaga ardhi, na mimi nitakuwa nimeshiriki kuhubiri na Injili.
Amina.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ulikuja leo, umekuja leo ama jana?
Nimekuja leo asubuhi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kikubwa hapa mnafanya usafi.
Hapa tunafanya usafi kwa ajili ya mkutano wa kesho.
Kwa hiyo kwa imani yako imeanzia kwenye kufanya usafi, mengine yatafuata.
Ndio.
Okay.
Ndio.
Basi waambie wengine watu wa Boma na Watanzania washiriki kwenye mkutano huu.
Amina. Kwanza kabisa napenda nimwambie mwali wangu aliyoko pale Magu kwamba tuko kwenye uwanja wa Ezekiel, kwamba mimi mama yao kwa sababu nimekanyaga ardhi na ninafanya kazi hii, watarajie majibu yao yanakuja.
Okay.
Zaidi sana na vijana wangu wengine walioko Moshi, Dar es Salaam, waamini kwamba kupitia mimi sasa majibu ya maisha yao yameisha, kwamba Mungu anaenda kuwainua kiuchumi, Mungu anaenda kuwapeleka viwango vingine.
Amina. Amina.
Ndio.
Ubarikiwe sana mamangu.
Amina. Mungu akubariki sana.
Mungu akupe uzima zaidi.
Amina.
Asante sana. Dada, si usimame kidogo Angalau uzungumze. Uko vizuri? Bwana asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Luchagula.
Sasa Elizabeth, shika hii. Elizabeth, wewe ni mkazi wapi?
Mimi ni mkazi wa Tabora Igunga.
Acha basi. Umetoka Tabora?
Nimetoka Tabora.
Umetoka lini?
Nimetoka jana.
Jana.
Nimekesha na safiri, nimefika hapa saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi hii. Okay.
Nilipofika nikaungana na wenzangu hapa kushiriki kufanya kazi ya usafi.
Sawa.
Maana jana niliona kwenye TV wanaonyesha mazingira hali ilivyo, wakasema watafanya usafi usiku na mchana.
Na mchana.
Ndio maana nikachukua nafasi na mimi ya kupanda gari hiyo hiyo jana kwamba kesho walau niungane nao kidogo nisaidie.
Kutoka hapa na Tabora ni mbali.
Nimetoka Tabora kaka.
Kwa hiyo usiku mzima umekuja na gari ya usiku.
Nimekesha, nimepanda saa 5 usiku.
Saa 5 usiku. Na ulikuwa mna mpango wa kuja ama ni baada ya kuona matangazo?
Nilikuwa na mpango wa kuja, lakini ningepanda leo usiku.
Okay.
Nilipoona taarifa kwamba kuna usafi hapa unafanyika na nini na nini, ikanibidi nije leo ili nije nishiriki na mimi hapa.
Okay. Na mtazamaji, ukizungumzia Tabora ni mikoa ambayo iko pembezoni. Ukienda Tabora ndio huko unaenda Kigoma, eh? Unaenda Kigoma huko na unaenda mpakani kabisa. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kidogo inahitaji gharama. Kipi ambacho ni hitaji kubwa ambalo unatamani Mwenyezi Mungu akutendee zaidi?
Yaani nilicho nacho moyoni mwangu ambacho natumaini Mungu atanitendea, nina imani nacho kwenye moyo. Yaani kilichonileta nyumbani hicho hicho ndo ninachokihitaji Mungu anitendee, na nina imani atatenda.
Na labda ndugu zako, dada zako, wazazi wako.
Kusema kweli mimi katika familia mimi ndo mwokovu peke yangu.
Okay.
Wenzangu wote hawamjui. Iwe mama, iwe baba, kaka zangu, na mimi ni mtoto wa mwisho katika familia.
Na kwa sasa hivi katika hizi siku zote ambazo tunazo hapa, watu wa Tabora kule matangazo wanaendelea kuyapata ama wanayapataje matangazo?
Wengine wanaona kwenye televisheni, wengine kama jirani zangu niliwaambia, wengine nikashiriki nao nikaja nao hapa.
Okay.
Jirani zangu niliwaambia tu wakakubali, tukaja nao mpaka sasa hivi nipo nao, ila wameenda kupumzika kwa sababu ni wabibi
Kwa hiyo umekuja na watu wa Tabora wangapi?
wawili.
Watu wawili. Kwa na wewe ni watatu.
Mimi ni watatu.
Basi ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo waambie basi watu wa Tabora kwamba bwana mambo ndio yameiva iva hivi.
Watu wa Tabora mimi nawakaribisha waje kama leo wapande gari ili kesho tushiriki pamoja nao.
Amina. Ubarikiwe sana.
Amina.
Asante sana. Kazi njema. Mtazamaji, huyu dada kutoka mkoa wa Tabora. Mkoa wa Tabora, mkoa wa Tabora. Koruba. Koruba, Tabora sio karibu.
Tabora ni mbali.
Tabora
Tabora masaa 12.
masaa 12. Nadhani tutakutana naye tu huyo mama kutoka Iringa, mwambie tutakuwa tunarudi hivi.
Okay. Tutarudi, tukiwa tunarudi huku.
Jamani, kama unavyoona haya mahema.
Kabla ya haya mahema kwanza. Walichozungumza hawa kina mama, wewe kinakupa picha gani juu ya huu mkutano?
Nilichokuja kuona ni kwamba watu wanahitaji sana. Yaani hiki ambacho Pastor Ezekiel anakifanya, ambacho ameelekezwa na Mungu, amekifanya kwa wakati sahihi, kwa sababu kila mtu anakwambia mimi nimekuja kwa sababu na 1 2 3, nimekuja kwa sababu na 2 3 4. Kwa hiyo kitu cha kwanza imani yao ndio imewafanya kuja hapa. Hawa wanasema hivi, wao ni wanatokea maeneo ya hapa kwa Msomali, hapa mbele Boma hapa. Wanasema eneo hili mara nyingi ni eneo ambalo linatokea sana ajali, hii barabara hii. Kwa hiyo imani yao nyingine ni kusema Mungu aondoe roho ya ajali hapa.
Okay.
Na unakumbuka ajali moja ambayo iliua watu wengi sana hapa, ilitokea maeneo haya.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo kila mtu ana hitaji lake kwa wakati wake, na naamini Mungu atajibu. Umesikia dada kutoka Tabora, naye anaeleza kwamba Mungu anatamani amfungulie milango na kila kitu, kwa sababu ukizungumza sasa hivi kila mtu ambaye yuko mbali, hii inakutia hamasa zaidi hata wewe kutamani kuja.
Of course, unajua wanasema wakati unajiandaa kwenda kanisani, ukisikia kanisani tayari wale wa kusifu na kuabudu wanasifu na unaongeza nguvu na ile kasi ya kujiandaa uwahi, kwa sababu unahisi unachelewa.
Yeah.
Kwa hiyo hawa Kwanza wanawahamasisha watu kufika hapa, lakini tofauti na hivyo wao wenyewe wanaonyesha kwamba wapo hapa wanafanya kazi za kujitolea ili wapate baraka kupitia mikono inayogusa maeneo haya.
Yeah, kabisa. Kamwene. Kamwene. Kamwene, pita hapa hivi.
Haya, huyo ni miongoni mwa wakina mama ambao wako hapa na yeye anaambiwa ametoka nje ya Kilimanjaro.
Na huyu mama Huyu mama sija kwenye mikutano yote nimemuona.
Mikutano yote umemuona
Au mama nakosea? Karibia yote.
Ya Pastor Ezekiel, ni kweli?
Labda kama
au kuna mtu unafanana naye? Hebu
Au mnafanana?
Yaani nafikiri naweza nikawa ni mimi mwenyewe kwa sababu mkutano wa kwanza nienda Dodoma. Bahati nzuri, siwezi kusema mbaya kwa sababu kilichonipeleka Dodoma kilisuluhishwa baada tu ya kufika kwenye mkutano.
Sawa.
Pasta wangu Ezekiel akawa kwenye kunolewa. Kwa hiyo tukaacha haja zetu pale na shida zetu pale madhabahuni Dodoma. Tukatambua, mimi kama mimi nilitambua nikasema pasta hajaja hapa. Ameenda gerezani, kule kuna wahitaji.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nikapata kufunguliwa. Nilikuwa ni mwathirika wa madeni, nilikuwa na madeni mengi sana.
Sawa.
Lakini mikutano mingine yote iliyofanyika Tanzania nimekuwa mshuhuda wa kumuona Pastor Ezekiel Mungu akimtumia kwa viwango vya juu.
Sawa.
Kwa hiyo mimi naitwa Fola Kunzugara. Natokea mkoa wa Iringa.
Iringa.
Nimetoka toka jana asubuhi saa 10 ya usiku Iringa. Na hapa nikafika kama saa 1 na madakika ya jioni.
Okay. Kwa hiyo Kamwene,
Mimi naitwa Kamwene Mnogeage.
Ongea na watu wa Iringa. Kwa Kingoni kile siki nini.
Aha.
Kwamba bwana kuna mkutano huku.
Bahati nzuri watu wa Iringa wengi Kihehe wakijui. Wanakijua zaidi Kisukuma kwa sababu Kiswahili kwa sababu wengi wamekuja wahamiaji.
Sawa.
Kwa hiyo kwa lugha hii inayoiongea sehemu kubwa ya Iringa wanajua Kiswahili.
Sawa.
Kwa hiyo mimi nawaambia hivi watu wa Iringa, njioni huku kwenye mkutano Boma huku.
Okay.
Huku kuna miujiza mikubwa ambayo inaendelea kufanyika mpaka sasa. Watu tunaendelea kufunguliwa.
Amina.
Mimi namshukuru Mungu, japo siku ya jana kulikuwa kuna mtihani sana juzi. Nimeshakata tiketi. Nimepanga nguo zangu kwenye begi, napewa taarifa mamangu ni mgonjwa sana, mdogo wangu ni mgonjwa sana, na mimi ndio binti wa kwanza.
Sawa.
Ikawa kidogo ngumu. Naanza kuenda stendi kupanda gari, naambiwa mtoto wangu yuko hoi. Nikatambua kuna kitu ambacho kimeandaliwa juu yangu, kwa hiyo natakiwa nisikipate.
Sasa ukawaza ukasema ninaenda Kilimanjaro ama narudi nyumbani?
Kwa hiyo nikasema hivi, mimi naenda kwenye mkutano. Kwenye mkutano kama kawaida yangu, kabla ya siku moja nzima, mikutano yote wanakuwepo.
Sawa.
Kabla ya mkutano. Nikasema nakwenda kama vile Pastor Ezekiel anavyotuambia, kabla hujafika hapa mambo yako yote Mungu anakuwa ameyasuluhisha. Nikasema Mungu utashughulika nao. Utashughulika nao wagonjwa. Mimi naenda.
Sawa.
Lakini nilipofika sehemu nikampigia simu mwanangu wa kiume, vipi dadako? Akasema yuko poa. Nikasema Mungu naenda huko atafungua.
Amina.
Nikapiga simu nyumbani, nikaona wako hoi sana. Nikasema Mungu pamoja na hayo naenda. Naenda kulala pale. Asubuhi leo nikaambiwa mdogo wangu amepata nafuu, kesho anaenda kazini. Lakini mpaka sasa mama yangu amepelekwa hospitali, lakini natambua kufika jioni mama atakuwa mzima.
Amina.
Kwa hiyo hapa kila aliyefika hapa ategemee alichokikusudia. Mungu amekwisha kisuluhisha kama tamko la mtumishi wa Mungu anavyosema. Usifike hapa ukashikamana na wenyeji, watakupotezea ulichokifuata.
Sawa.
Shika hapa, shikamana na hii madhabahu iliyokutoa nyumbani kufika hapa.
Amina.
Nasema asanteni sana. Tuko pamoja. Mungu awabariki wote mnaofanya hizi shughuli hapa za usafishaji wa huu uwanja.
Amina.
Unapofanya hapa, Mungu anashughulika na ya kwako.
Nimetoka huko.
Bibi, ongeza kidogo ka sauti kako.
Nimeenda.
Hesabu ya kwako ni kwamba niwe mzima, wewe ukashindwa.
Sijala kitu, ninatamani kunywa hata soda lakini siwezi. Sukari, sukari. Na nimeamini kwamba hakika sukari katika jina la Yesu Kristo nitaiacha katika uwanja huu. Ninaamini hilo. Mimi ninamngoja huyo ni prophet
Pastor Ezekiel.
Pastor.
Pastor Ezekiel.
Ezekiel.
Ninamngoja. Ninangoja. Ninaamini Mungu wa
Pastor Ezekiel.
Pastor Ezekiel, Mungu wake, ninaamini Mungu wake atanisaidia. Naenda kulala pale, nimechoka.
Sawa. Bibi, pole sana, utapona, Mungu atakufungua, utarudi ukiwa ni mzima kabisa.
Ninaamini hilo. Haleluya.
Najua sasa hivi Pastor Ezekiel anakufuatilia moja kwa moja kupitia, hebu mwambie chochote.
Pastor, ninakusihi kwa Mungu wako na jinsi unavyofanya muujiza kutoka kwa Bwana. Naomba, kwa sababu mimi siwezi kuomba zaidi, ninaomba ukija uniguse, nami najua kwamba nitakwenda nyumbani nikiwa salama. Haleluya.
Barikiwe sana. Bibi, umekuja na nani?
Nimekuja na dadangu ameenda chooni kule, mimi siwezi kutembea niende chooni. Ni amekuja anaitwa Mary John.
Sawa. Sawa bibi, ukapumzike sasa, ingalau ukae vizuri.
Kwa kweli kama mimi nimeshaweza kuongea na huyu, naomba nije nikamshike mkono namna hii, aniwekee mkono hivi.
Utapona. Amina.
Tangu saa 9 ya usiku nimeamka kusudi nipate usafiri. Nimekuja tangu saa 5 hapa. Amina basi.
Amina. Barikiwe sana.
Amina. Alphonse Kusaga.
Bibi anachokitamani.
Kwanza umeuona kwanza usomi wa Wachaga hapo wakati wewe unaita pastor, yeye anaita pastor.
Pastor.
Kwamba yale maono ya kwamba aende kwa Wachaga wasomi unayaona kabisa kwamba ndo hawa watu kabisa ambao wametumwa.
Kwamba usomi we
Upo ndani yake maybe.
pastori.
Pastor. Yeah.
Jina lingine ni mchungaji.
Kabisa.
Mchungaji Ezekiel.
Mchungaji Ezekiel. Ninamsikia dada yangu ndio alikuja kunivuta. Akaniambia twende Mombasa. Twende tukusanye hela yetu, tusiseme tunaenda wapi.
Sawa.
Sisi twende Mombasa. Nikamwambia Mombasa nimefika huko zamani
Sana ukiwa binti.
nikiwa binti. Sasa hivi wewe unaniambia twende Mombasa, tutapotea.
Yeah.
Alipokuja kusikia hii, mimi sina hiyo channel nyumbani, haipo channel yangu, haipo kwenye TV. Akaniambia, umepata habari? Nikamwambia ndio, sijapata habari, wewe ndio mwenye habari, hebu niambie nini kimetoka. Akaniambia anakuja kutoka Mombasa, anakuja kwa hawa Wachaga. Lini sasa? Akaniambia tarehe 14. Kamwambia tarehe 14 sisi tuamke usiku tuende tarehe 13 tushindie hapo kusudi tumlaki. Kwa hiyo sisi tuko hapa tunangoja kumlaki.
Hongereni sana, lakini specific au tunasema maalum ameelekezwa kwa ajili ya Wachaga. Mnajisikiaje ikiwa na wengine pia wanakumbuka?
Very proud. Kweli.
Very proud.
Very proud.
Umeona hicho Kiingereza? Wachaga wasomi.
Kweli. Pastor Ezekiel kwa kweli hakukosea.
Very proud, tunamgoja. Wewe kesho utasikia tu. Ona sasa hivi hajaonekana, lakini tumeshawahi. Unajua kuwahi. Kuwahi kuna mambo mengi.
Yeah.
Utapata kile ambacho hutaweza kukifanya, hata wale wachelewaji hawataweza kufanya.
Sawa.
Ukienda sokoni asubuhi, mavitu yamejaa. Asubuhi yamejaa. Anakuja saa 10 anasema kulikuwa hakuna hata kitu. Kumbe kulikuwa na vitu. Mimi ninangoja hapa. Mkiona mimi naenda kulala pale, akija niamshe.
Sawa.
Tuamshe. Sawa. Bibi anakuambia yeye anangoja na akipumzika pale tumuamshe.
Yeah. Tumwamshe.
Niamsheni.
Hii ni imani kubwa sana.
Kuna mama pia hapa.
Ndiyo mwanangu.
Mama,
Mama wanakuita mama nani kwanza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa, niseme jina la watoto au jina la mume?
Jina lako la nini?
Lolote ambalo watu wanakufahamu.
Sisi tunasema majina ya waume zetu.
Na waume zenu.
Ah, okay, sawa.
Kwa jina mimi naitwa Rose Jackson Mgase.
Sawa.
Nimetoka Mwika.
Mwika.
Mwika ni hapa hapa Kilimanjaro.
Rombo.
Kilimanjaro, mpakani na Rombo.
Okay.
Wewe na wewe ni lile kabila ambalo mtumishi wa Mungu alionyeshwa la Wachaga, au umetokea?